Oswald kutokea Nyavuni TV, na leo niko maeneo fulani hivi, saluni fulani hivi kuzungumza na dada mmoja ambaye anakerekwa. Nataka nijue anakerekwa na nini hasa anapoona dada wenzake. Mambo vipi?
Poa, mzima, fresh.
Mzima? Fresh lakini. Leo tumekujia bwana. Tunataka tujue kwamba wewe unakerekwa na nini hasa kwa madada wenzako.
Kwa majina naitwa Sophie. Mimi nakerekwa sana na wanawake wenzangu ambao jamani, dada zangu mnatembea mitaani hamvai sidiria. Mtu ushajiona maziwa yashaenda Nyasa, Ziwa Victoria, bado mtu unaitikisa jamani barabarani. Unakuta msichana mzuri, mdada mzuri, lakini kutwa kucha anatembea na kijola na ziwa lishalala, mtoto wa kike ziwa ndala. Dada zangu jamani, pumzisheni hao mititi yenu, hiyo mititi yenu ipumzisheni. Kuna sidiria paka za bukubuku dada zangu. Tunatiana aibu, unakuta mwingine babake yuko pale nakwambia kashatinga dela lake ziwa hi hi hi. Sio vizuri, mtoto wa kike unajizalilisha. Yaani kakaangu mimi ndio hilo sipendi, wananichukiza sana hawa watu, yani hawajui tu.
Kwa nini?
Yaani inakuwa sio stara kwa mwanamke. Mwanamke inabidi uwe smart, mwanamke inabidi uwe unavutia muda wote. Sasa mwanamke wewe unatembea muda wote ziwa mbi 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 mbi, inakuwa sio vizuri, haipendezi afu haikuletei yani muonekano mzuri kwa wadada. Jamani wadada tubadilike, tuwe tujipende, tuwe smart.
Kama ulivyo.
Hamna, mimi nipo kawaida, ila siwezi katembea kama vile unavyoona eti mdada anatembea maziwa sio kweli. Ushajiona wewe ziwa lako kubwa linahitaji kuwekwa kwenye sidiria, tununua sidiria, liweke kwenye sidiria, lipaki vizuri. Likae ziwa lako. Mbona mimi hapa nimelipeki vizuri limekaa eh? Sivyo?
Wacha.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo ndio kero yako kubwa.
Ndio hiyo kero yangu dada, tubadilike.
Kwa wachane basi, wachane na naomba nataka uwachane sasa madada ambao wanatembea wakiwa katika situation hiyo. Unawaambiaje?
Wadada tupunguze kutembea bila sidiria, wadada wenzangu. Ukivaa sidiria nguo inaonekana vizuri, unapendeza, nguo inakuwa kwenye muonekano wake mzuri. Wadada tujifunze. Ukitembea barabarani na maziwa yako yanatembea pa pa pa, yanakuwa sio vizuri, uonekani vizuri. Uonekani, yani unaonekana kama mdada ambaye chokola ambaye umeshindikana. Wadada, punguzeni. Wanaume wenyewe pia wakikaa wanawaangalia, muangalie, cheki mtindi, cheki mziwa ule, cheki. Sio vizuri, mnatudhalilisha dada zenu wengine.
Okay. Bana, hizo ndio kero zake kwa dada ambao wanaopita bila kuvaa sindilia. Mimi naitwa Oswald, tukutane tena wakati mwingine. Asante.